Sawa, brother Marco Chali, mimi natamani kufahamu by the way, unahisi producers wa sasa hivi ni nini ambacho wanakikosa? That's why unakuta producer wanafanya production ya ngoma zinakaa, tunaweza tukaita kama ni ngoma fulani hivi bubble gum, ingawa si itakuwa kama lugha sio nzuri, lakini ngoma ambazo haziishi ukilinganisha na nyinyi producer, ukiangalia sio kina Bonlove, Marco Chali, kina P-Funk, mpaka leo mtu akisikiliza beat anasema ah, hivi producer alikuwa na amekaa amefikiria nini? Unahisi sasa hivi maproducer ni nini ambacho wanakikosa?
Siwezi kusema nini ambacho nakikosa, lakini kwenye maisha au zile phases za maisha zile hapa baada ya hapa, yani kwa mfano kama sasa hivi ukisema kwamba kuna zama zilikuwa watu watumia labda jembe, umeelewa? Alafu kuna zama watu wanatumia jembe, alafu kuna zama watu watumia jembe, wanatumia lakini kwa uchache, lakini wengine wanatumia sana mashine. Kwa hiyo unakuta ambaye yuko strong sio ambaye ametumia mashine, ambaye yuko strong ni ambaye anatumia jembe, na ndio labda anaishi umri mwingi, umeelewa? Kwamba yeye anatumia jembe kulima, mwingine anatumia mashine kulima. Kwa hiyo unakuta huyu mmoja amewahi kupata kitu lakini anaishi kwa muda mfupi. Huyu mmoja anatumia jembe lakini anaishi muda mrefu. Kwa hiyo kwenye hiyo iko kwenye utaratibu wote kwamba maisha ya zamani na ya sasa hivi na maisha yanayokuja, ndio tunazungumzia hii habari kwamba hawa watu wanaofanya muziki sasa hivi na hawa waliokuwa wafanya hapo nyuma na hapo nyuma, tofauti lazima iwepo, lakini haiwezi kuiweka kwenye ubaya kwamba wanafanya kitu kibaya, kwa sababu ukimwambia mtu anafanya kitu kibaya wakati ubaya haujui, inamaanisha wewe utaonekana kwamba unaongea kitu ambacho umemkosea.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba wanafanya kitu kibaya, wanafanya kitu kilichopo na maisha yaliyopo, na hata watu wa zamani walikuwa wanafanya vitu hivyo kwa huo muda na mambo yaliyopo. Kwa mfano, mtu una kompyuta, unafanyaje mziki? Utafanya hiyo style ambayo itatokea ndio hiyo Iliyokuwepo.
iliyokuwepo.
Okay, inatokea mtu amesimplify namna ya kufanya mziki. Kwa hiyo mtu atafanya katika staili hiyo iliyopo muda huo uliopo. Kwa hiyo sasa katika hiyo tofauti iliyopo ni kwamba kama umefanya mziki kwenye kipindi ambacho kuna maendeleo makubwa, inamaanisha wewe ufanyaji wako wa mziki umeufanya katika njia tu rahisi, ambayo njia rahisi inaitwa hivi. Kwa nini watu wanasema no pain no gain?
So inabidi upate maumivu ndo upate kitu cha maana.
Kitu.
Okay.
Sasa kwa nini watu wanarahisisha maisha? Maana yake kuna watu hawataki pain,
ila wanataka kugain.
Gain tu, lakini pia ina namna yake. Haiwezekani ukawa na gain without pain. Kama hauna pain kwenye kugain na maisha ulicho nacho, rahisi kweli kupotea.
Yeah, okay. So mi nikawa najua labda kwa sasa hivi mitambo ndo ya maana, watu ukiingia studio kweli unasema hey.
No. Siku zote maendeleo yakitokea, kuna vitu vinabadilika, alafu kuna urahisi unatokea, lakini pia kuna ugumu unatokea. Ugumu unatokea kwamba, kwa mfano ukizungumzia ugumu, ugumu unatokea kwamba mtu huwezi kubuni kitu mwenyewe, sawa? Alafu kuna hiyo kipindi ambacho mtu unaweza unabuni kitu mwenyewe, sijui umeelewa. Sasa hivi unaweza kukuta producer ana uwezo wa kudownload labda kitu fulani, akafanya kitu fulani, akachukua hiki akamix na hiki katika urahisi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha ule urahisi unampunguzia yeye kuwa na ile knowledge ya kujua baadhi ya vitu. Kwa mfano labda mimi nimeenda sehemu nikamtafuta sauti ya kenge akiwa amekasirika, sauti ya akiwa Sawa.
Ya kenge amekasirika.
Sauti nimeitafuta labda kwa miaka 3, nikaipata, nikaitumia, sawa.
Alafu nilivyoitumia, mwingine akaja kuikopi ile akaitumia. Of course mimi ndio nafaidika kwa sababu tayari wewe sio zao la kwanza, wewe ni zao la pili, kwamba wewe umechukua kitu kutoka kwangu, haujaenda kumtafuta Kenge. Wewe umechukua tu sauti ambayo mimi nimeenda kumtafuta Kenge.
Mtafuta tena huenda kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi na experience kubwa kuliko wewe ambaye umeichukua hii na kuifanyia kazi, lakini pia ikakupa matokeo makubwa ambayo yanaonekana, tofauti na mimi ambaye nimeenda kumtafuta Kenge nikamseti mpaka akatokea yuko hapo. Sawa. Alafu matokeo yasionekane. Unajua matokeo siku hizi uonekane una matokeo. Lazima uonekane umefanikiwa. Lakini watu wamesahau kufanikiwa maana yake nini.
Bana, ni hatari sana. Kama una akili ndogo huwezi ukaelewa vitu ambavyo vinazungumziwa hapa, lakini na uelewa kabisa ndugu yetu ambao unatutazama hapa sasa hivi, akili yako ni pana, that's why unaweza ukachambua chap kwa haraka ukaelewa nini ambacho tunakizungumzia. Anaitwa Marco Chali, in case kama umesahau, na tuko naye bado kuna mawili matatu ya kuzungumza naye, na sio mawili matatu, ni mengi tu, yani ni swala la muda tu. Na yeye ana mitikasi yake, inabidi tumwache aendelee kupiga harakati zake. Brother Marco Chali, mimi natamania tuzungumze kuhusiana na project yako iliyotoka mwaka 2020 nadhani, ya Ona album. Zaidi ya mikwaju 10 kule ndani imehusika.
16 hiyo.
16 hiyo mikwaju tayari.
Zaidi, nimependa zaidi.
Nimesema zaidi kwa sababu nikisema zaidi namaanisha nyuma ya kamera pia tumezungumza, kulikuwa na mikwaju kama 100 ngapi hivi na sehemu
kama 100 na kitu hivi.
Kama 100 na kitu. Lakini kwa nini kwenye mikwaju zaidi ya 100 na sehemu ikachaguliwa mikwaju 16 pekee na ikatoka kwenye album ya Ona?
Tukafanya uchambuzi. Kwanza kwa mimi kama producer ni kurekodi ni kitu ambacho naingia na record na record na record. Tofauti na mtu mwingine inabidi atafute producer. Kwa ili kumtafuta producer lazima umejiandaa. Kwa hiyo kuna muda mimi nafanya labda ngoma
Hapo hapo nikukatishe kidogo. Inasemekana kuna maproducer ambao pia mpaka sasa hivi na wenyewe wanarekodi ngoma zao. Kuna namna kama maproducer huwa mnajipendelea sana.
Of course kuwa selfish ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya watu wengine pia wafaidike. Unajua usipokuwa selfish somehow unasababisha watu wengine wanakosa furaha.
Okay.
Kwa mfano, wewe haujipendi kiasi cha kwamba unanuka mpaka mwenzio anasikia harufu mbaya. Mwenzako ana mind. Ni kwa sababu tu umeshindwa kujipenda.
Umeshindwa kujistiri.
Kwa hiyo sometimes kujipenda ni kitu ambacho kinasababisha na watu wengine wajipende. Sio kitu cha kimekaa kama vile watu wamechukua maana vibaya. Kuwa selfish sio kwa maana kwamba yani huwezi kumpenda mtu kwanza kabla hujajipenda. Yani huwezi kuwa wewe eti umevaa nguo hujazingatia kujisafisha, kuoga vizuri, afu unaenda kumnunulia mtu mwenzio sabuni.
Sijui namna kama unaonekana wa ajabu.
Kwa hiyo kuna hiyo mimi hata ukiangalia muziki wangu ambao nimeufanya katika mazingira kwamba ni wazo langu mimi, kwa sababu mimi nimeishi kwenye maisha ya kwamba inawezekana ukasikia beat ngoma imeisha, lakini ukakuta sio ambacho mimi nilikuwa nawaza. Ni mtu alisema nataka zuku, mimi nikapiga zuku, lakini sio kwamba mimi nilikuwa na wazo la zuku. Kwa hiyo hiyo ni ubunifu ndani ya ubunifu bila kuonekana kwamba huyu mtu anapenda kitu. Mimi ni producer ambaye anapiga muziki wa aina yote. Albamu yangu mimi nimeitengeneza katika mazingira ya kwamba kuna kitu nilikuwa nataka ni present. Sijaja, unajua ukija na album lazima uje na kitu wazo zima. Sio kwamba tumechukua ngoma hii kwa huyu, umechukua ngoma ni rekodi ngoma. Afu mwaka juzi nilikuwa na ngoma fulani hivi kwa Majani. Hebu nilete niweke kwenye album.
Na wanasema kuna kwenye utoaji wa album inaonekana kama vile wasanii wengi wanachukua hizo ngoma, yani kwamba wanajua hii nikitoa single hii haitoenda mahali, wacha niweke huku kwenye album.
Wamesahau lengo. Lengo la album ni kama mtu unajua unavyotengeneza album, nimewahi kuisema mara nyingi. Ukitengeneza album ni kama unachukua kwamba hii album inaitwa hivi. Tayari hapo ushamwambia kwamba hata hiyo vitu tunavyozungumza ni vitu vya aina hii. Kwamba mimi natoa album inaitwa labda Usikate Tamaa. Album inaitwa hivyo. Kwa hiyo ngoma ya kwanza inawezekana ikaitwa labda Kaza.
Yani kwamba kwenye usikate tamaa, we kaza.
Yaani we kaza. Lakini inabeba hiyo theme kwamba usikate tamaa, kwa maana kwamba ni jina la album, kwamba Kaza, ngoma ya kwanza.
Tamaa.
Ngoma ya pili inaitwa labda Giza Limeingia Sana, ambapo unasema kwamba giza likiingia sana ndio karibia pana kucha.
Pana kucha hapo.
Umeelewa? Alafu ngoma nyingine inaitwa Pana Kucha.
Kwa ni mlolongo mzuri.
Kwamba umepangilia kuna mada yako fulani au kuna kitu, kuna message unataka kuideliver kwa watu kwa ujumla wake kama album.
ulitamani kudeliver,
Ndio unakuja na album. Hii mambo ya kusema kwamba okay, sasa hivi nadhani nitoe album, alafu naanza kusema kuna ngoma nimeacha studio fulani, nenda uichukua, inaita ngoma inaitwa sijui Acha Tupati, sijui, alafu kuna ngoma nyingine inazungumzia sijui wanyonge, sijui ngoma nyingine sijui zungumzia, yani mpaka unajikuta kwamba hii sio album, hii ni compilation, ni nyimbo tofauti tofauti za mtu fulani.
Hebu tupe maana ya ona.
Maana ya ona ni watu waweze kuwa sensitive au kuweza ku pay attention kwenye vitu ambavyo vinaendelea kila siku, kwa sababu vitu hivyo vizungumzia humo ndio vinavyowafaisha watu. Ndio mtu anataka sijui awe tajiri, anashindwa kuwa tajiri kwa sababu haoni. Mtu anataka sijui awe afanikiwe, anashindwa kwa sababu haoni. Kwa hiyo mimi nimeweka ona kwamba kuna ngoma inaitwa No Complain, kuna ngoma inaitwa labda Kuwa Wewe, sijui umeelewa. Kuna ngoma inaitwa Jua Kali, Kaza Mkono, sijui umeelewa.
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Yeah. Yani ona. Maanake kitu, kwa mfano kitu kinachomsumbua binadamu, kuna level binadamu akiambiwa subiri au vumilia, yeye hawezi.
Mtihani mkubwa.
Ni mtihani mkubwa sana yeye kusema hii ni moment ya kusubiri. Yeye hawezi. Sasa pale ukimwekea ujumbe kwamba wewe sikiliza, vumilia, kaza, huo ni wimbo utaimbwa leo, kesho na kesho kutwa na miaka hii, miaka inayokuja, mpaka miaka 6,000, mpaka miaka 7,000, mpaka miaka 8,000, kwa sababu ni kitu ambacho hakibadiliki. Na ndio maana ni rahisi sana kusema kwamba wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ni kwa sababu waliona, waliishi maisha kiasi cha kwamba wakajifunza vitu. Kumbe usipokuwa na hii huwezi umeelewa?
Kupata.
Yani kuna wanasema mwenda pole hajikwai. Yani kufikia level ya kusema mwenda pole hajikwai inamaanisha wewe ushajua kabisa hii kitu inajirudia kila siku. Kwa hiyo mimi nimesema kwa jamani, tu pay attention kwenye hivi vitu, tuone hivi vitu. Kwa nini tunashindwa kuwa wavumilivu? Kwa nini tunashindwa kuwa na shukurani?
Kuwa wewe.
Kwa nini tunashindwa kuwa wewe tu?
Hata inabidi uwe wewe kwenye hilo jua kali.
Yani kila kwa sababu yes, kwa mtu anaamka asubuhi, anajiangalia kwenye kioo, lakini anataka afanane na mtu fulani. Anataka awe na coach kama la mtu fulani. Anataka awe na perfume kama ya mtu fulani. Anataka awe na maisha kama ya mtu fulani. Alafu amejisahau yeye pia anatakiwa na maisha yake ambao ndio huyo yeye. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kujisahau wewe inamaanisha kwamba umetusahaulisha hata sisi kwamba kuna huyo mtu anaitwa fulani.
Album ya Ona imetoka mwaka 2020. Hivi tunavyozungumza sasa hivi ni 2026.
Yes.
Tuna term ni kama miaka tuite mitano tu. Ni kwa sababu 2026 kwa kuanzia ni miaka 5.
Yes. Kwa kuanzia tuko Januari.
Mafanikio yake mpaka sasa hivi, mapokezi yake.
Kwa ile album mapokezi yake kikuuza imefanya mafanikio mazuri, lakini kwenye usikilizaji ni kitu ambacho ni kama sasa hivi mtoto ambaye ana miaka 25 labda hawezi kusikiza albamu yangu, ila huyo huyo wa miaka 25 akifikisha miaka 45
Tumvizie vizie 45 hapo.
anakutana na hiyo album, anaielewa kinoma, lazima aielewe. Hao ndio mafanikio yangu ya kwanza. Mafanikio ya pili ni kwamba nilitoa hii album, sijampa mtu kopi, lakini watu walikuwa wanaisikiliza na nilikuwa naiuza kwa bei ambayo haina bei. Yani utakavyoisikia, utakavyoona unisupport wewe utasema nainunua kwa 50, nanunua kwa 60.
Wewe utakavyokuja.
Kuna watu wanunua kwa 500,000, 200,000, 100,000, 50,000, 10,000, 20,000, 30,000. Yani kila mtu kwa staili yake.
Ni kama ulitamani tu kuwapa watu elimu, au ulitamani tu kudeliver kile ambacho nadhani ulikuwa na feeling nacho, ndo maana ukuweka hata bajeti kwamba bana hii ndo rate ya mwisho kwamba bana mimi nitauza kiasi kadhaa, au ulitamani tu kuwapa watu elimu au kuwabariki pia ulichonacho?
Mimi kikubwa nilichokuwa nakiangalia kwamba nilikuwa natamani tu kujua uelewa wa mtu anavyo feel kazi. Kuna mtu anaweza kasikiza kazi yako ukamwambia hii kazi naiuza, nunua. Akikuuliza shilingi ngapi, mwambie sijaweka bei. Yeye ndio utamuona.
Kwa kifupi hapo uliwaona kabisa huyu yuko vizuri kiakili.
Na sio tu kuwaona. Kuna mtu anaweza akatoa akanunua albamu yako 10,000. Ni kwa sababu kwanza hiyo hata kununua 50,000 au 100,000 anayo, huo uwezo anao. Lakini moment ambayo umemsikiza hiyo album, umemsikizisha, akapenda album na akaitaka, lakini pia akasema kwa sasa hivi na hii 10,000 naomba hii niichukue kwa 10,000.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sichukulii kwamba aliyenunua kwa 50,000 ndio ameichukulia kwamba, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa alikuwa na hela tu akasema hii nainunua, hata kama hajasikiliza hajaelewa, akasema nainunua kwa 100,000. Wewe chali mwanangu nanunua kwa 100,000. Au nanunua kwa, yani, kwa hiyo sichukulii kama na, lakini kuna baadhi ya vitu unaviona. Kuna mwingine unaona kabisa huyu amenunua hii 10,000 kwake ni kama 100,000. You can see that. Kwamba sio kwamba eti 10,000 katoa ni hela ndogo, Yani yeye hajawahi kwanza kufanyaga mambo ya namna hiyo. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu kuona hiyo style niliyofanya imenionyesha vitu vingi, na nilikuwa napenda kufanya kitu cha namna hiyo
Okay, mpaka sasa hivi Marco Chali yupo studio, anaweza akatengeneza ngoma za wasanii
kama kawaida, kwa sababu siwezi kuacha, siwezi kusema nimeacha mziki. Mziki ni kitu ambacho mimi napenda kufanya, ila siko kwenye hiyo area ambayo nilikuwepo zamani kwamba alafu pia ni ili kwamba kazi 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 kazi, kwa sababu hiyo ya kazi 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 ni huo muda unakuta labda huna mtoto, huna mke, alafu unaweza kulala studio, alafu pia ndio muda ambao wewe unahitaji kufanya vitu fulani na umefanya baadhi ya Mungu amekubariki.
Back to back. Yeah, unaweza ukalala studio.
Kwa hiyo unajitanua, unakuta unasema wadogo zako na wewe wakusupport. Yaani sio tu wadogo zako, mimi wadogo zangu, mimi nimesaidia maproducer kibao bro. Sio
Miongoni mwa watu unaweza tukawajua
unamjua producer anaitwa Effector?
Effector.
Hauwezi kuwa unamjua, lakini ni producer wa zamani sana. Watu wanamjua. Effector, wengine nikisema, unajua mimi napenda niseme kitu na mtu akisikia hicho kitu na yeye mwenyewe aelewe ambacho nimekizungumza, kwa sababu I know ni vitu watu wanarekodi. Sasa Kuna mwingine siwezi kusema kwamba huyu, kwa sababu kuna wengine ukisema nimemsaidia huyu, nimemsaidia, yes, chai hujanisaidia kwa sababu yeye anavyojiona mimi sijamsaidia.
Yeah, naona mimi mbona nimejisukuma mwenyewe.
Kwa hiyo siwezi kumsemea. Of course, unajua iko hivi kwenye maisha, hata ukimuona mtu yoyote amefanikiwa, haimaanishi hajawahi kusaidiwa na mtu ambaye huyo mtu bado ni maskini hadi leo. Kuna mtu alikupa tu bana, wewe utakuwa unalala hapa, na kweli kulala kwako hiyo sehemu, wewe ulikuwa umeokoka hapo, umesaidika, lakini ndio ikupelekea wewe kwenye njia ya mafanikio yako, umetoboa. Mtu mwingine akupa milioni 200. Sasa shida, wewe unamkumbuka aliyekupa milioni 200, umesahau ambaye amekwambia sikiza, wewe utalala hapa kwa leo.